Sogea Msimbazi ambapo mashabiki wa klabu ya Simba wamechukizwa na kiwango kibovu kilichoonyeshwa na timu yao wakati wa mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa Sugar. Mashabiki hao wamesema wakati mechi inaendelea walikuwa wanaomba mpira uishe, kwani walizidiwa takriban dakika 40 za kipindi cha pili, huku wachezaji wa Simba wakionyesha kuishiwa nguvu, pumzi na hata mbinu. Mwanahabari wetu Ahmed Ali kutoka jijini Dar es Salaam ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mashabiki wa Simba wanaonekana kuichoka timu yao, kwani katika mchezo huo dhidi ya Mtibwa uliopigwa Jumamosi hii katika dimba la Taifa ilishuhudiwa idadi ndogo ya mashabiki.
Wachezaji wanadai pesa miezi miwili, afu wanamtoa kafara kocha. Tatizo sio kocha. Issue tuangalie tatizo, tuna kitu gani kati ya viongozi na viongozi. Hatuwezi kucheza mpira kwa kuangalia nyoyo za watu. Tuangalie, tucheze mpira, mpira pesa, kwa sababu mpira ni kazi. Kama mchezaji unamchukua unamleta pale afu umlipe maslahi yake, atachezaje mpira? Tunacheza mpira dakika 60 tu. Tukifika dakika 60, zikifika 70 sasa tunaomba po. Kiukweli tunaumia sana na viongozi kati ya Kaburu na wenzake. Wakae wamalize tofauti, tucheze mpira.
Timu yetu ya Simba sio hii tunaoijua sisi, kiasi kwamba tufikia hatua mpaka tulikuwa tunaomba mpira uishe, kwa sababu timu ya Mtibwa kihistoria ni timu ambayo ni ya kawaida na ni nzuri. Lakini mbaya zaidi kwamba juzi tunashuhudia juzi kule Zanzibar tulifungwa goli moja, tulishindwa kurejesha, na timu imeingia katika fainali ya Mapinduzi Cup, imerudi Dar es Salaam ndani ya siku mbili, lakini bado imetuzidi kiuwezo. Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu pointi 3, ila narudia tena, viongozi wawe makini.
Kocha wa Simba Jackson Mayanja anawaambia mashabiki hao kuwa wasiwe na presha, kwani sasa timu imeanza kubadilika.
To do it, and I really thank the team. They try to adapt in 2-3 days. At least something, I've seen something coming.
Je, unamfahamu kocha asiyekuwa na presha katika ligi kuu? Kocha ambaye anajiamini kuliko wote.
Kuwapongeza wachezaji wangu kutokana na hali halisi. Umeona, tumetoka kwenye mashindano, tuna uchovu, tumepoteza mchezo, lakini kikubwa shape ya timu haijapotea. Tumetengeneza nafasi hatujazitumia, lakini wenzetu Simba wametengeneza half chance, wameitumia. Ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo sina zaidi ya hilo, nawapongeza tena wachezaji wangu.
Jibu umelipata kuwa ni Mecky Maxime wa Mtibwa Sugar ambaye hata akifungwa yeye hapagawi, na kubwa zaidi huwapongeza wachezaji wake kwa kucheza vizuri. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.